Uhali gani mwanafamilia wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, ku like, kushare na kucomment. Ajali ya ndege ya Nepal isababisha vifo vya watu 72 wakiwemo watoto wawili wachanga, huenda ikatokana na marubani wake kukata umeme kimakosa, ilisema ripoti ya wachunguzi walioteuliwa na serikali. Ndege hiyo ya shirika la ndege la Yeti ilikuwa ikiruka kutoka mji mkuu wa Kathmandu kuelekea mji wa kitalii wa Pokhara tarehe 15 Januari. Ni ajali mbaya zaidi ya ndege kuwahi kutokea katika kipindi cha miaka 30. Safari ya ndege ya tarehe 15 Januari ambayo ilihusisha ATR 72 ilikuwa sekta ya tatu ya wafanyakazi wa ndege siku hiyo ikisafiri kati ya Kathmandu na Pokhara. Ndege hiyo ya kibinafsi ilianguka kwenye korongo la mto kilomita 1.5 tu kutoka uwanja wa ndege na kusababisha operesheni ya uokoaji iliyohusisha mamia ya wanajeshi wa Nepal. Kutokana na kasi yake, ndege hiyo iliruka kwa hadi sekunde 49 kabla ya kuanguka ardhini. Mhandisi wa masuala ya anga Deepak Bastola, mjumbe wa jopo la uchunguzi, aliambia shirika la habari la Reuters kuwa hivyo ndivyo ambavyo ilitokea ajali hiyo ambayo ilisababisha vifo vya watu 72 huku wakiwemo watoto wawili wachanga ambao hao nao walifariki. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.